Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya, Daktari John Stephen Simbachawene amekutana na kufanya mazungumzo na Watanzania wanaofanya kazi na kuishi hapa nchini Kenya, wanachama wa kundi la Diaspora Tanzanian Professionals. Hapa akapokea ombi la wanachama hao, malengo na mipango walionayo kwa kuchangia katika kukuza uchumi wa Tanzania pamoja na kuimarisha uhusiano na ukuaji wa kundi hilo kwa faida ya Watanzania.
Wale ambao ni wafanyabiashara, ni watu ambao wenye ujuzi wameajiriwa hapa. Kuna watu ambao ni wako UN na tuko na magroup mengi mengi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kuwa na activity ambayo tulikuwa tumesema tunataka kwenda kutembelea bunge kuona jinsi wabunge wanavyofanya kazi zao na vile vile kupata nafasi ya kunetwork na hao waheshimiwa wabunge na vile vile kuonyesha ni jinsi gani tuko tayari kusaidia Tanzania kwenye maendeleo.
Upande wake balozi akishukuru kundi zima na uongozi wake, amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais John Joseph Pombe Magufuli inaunga mkono hatua zote za wadau wanaolenga kuboresha uchumi wa nchi, hasa katika elimu, teknolojia, kilimo na hatua zote za kuhakikisha ukuaji wa Tanzania bora ya uchumi na viwanda.
Kikao cha diaspora wa Tanzania wanaoishi hapa nchini Kenya, ambapo tumepata nafasi ya kujadiliana mambo mbalimbali, namna gani ambavyo wanaweza wakachangia katika maendeleo na uchumi wa Tanzania kwa ujumla, hasa katika kutoa utaalamu wao, kutoa uwezo wao wa kimitaji na kuweza kupeleka nchini Tanzania. Vile vile katika mazungumzo yetu na wanadiaspora siku ya leo, tumeona kuna umuhimu wa wao kama walivyoomba kuweza kupata nafasi ya kwenda Tanzania kama kikundi cha wanadiaspora wa Kenya, diaspora wa Tanzania walioko hapa Kenya, kwenda kuzungumza na kwenda kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kueleza ni kwa kiwango gani ambapo wanaweza kutoa mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Tanzania na Kenya ni ndugu, wamegawanyisha tu na mpaka. Ndiyo kauli ya balozi wa Tanzania nchini Kenya, Daktari John Stephen Simbachawene, ambaye amewataka Watanzania wanaoishi nchini Kenya kutumia fursa walizonazo ili kuweza kukuza uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, EATV.